Yes, bana, mazoea siku zote hujenga tabia. Tunafahamu kwamba kipindi ambapo Yanga wanaifunga Simba goli 5-1 na kuja kuifunga pia goli 2-1, mabango yalikuwa mengi sana, si tu Tanzania, si tu Dar es Salaam, si tu katika ardhi ya Tanzania, bali mataifa mengi sana, mabango ya kwamba Simba kafungwa goli 5-1, Simba kafungwa aggregate ya magoli 7-2 yalikuwa yanatembea sana kipindi hiko. Sasa inaonekana kama mazoea haya ambayo yamejengwa na klabu ya Young Africans, hasa kupitia kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ally Kamwe yanaendelea kuwa makubwa sana mara baada ya majuzi pia kushuhudia ile mechi ya wape tabasamu kati ya timu Job na timu Kibwana, mechi ambayo ilimalizika kwa timu Job kuibuka na ushindi wa magoli 6-2, na miongoni mwa watu waliofunga kwenye ile mechi pia upande wa timu Job ni pamoja na rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye alifunga, Prince Dube alifunga, Samson Mbangula pia alifunga. Kuna mtu anaitwa George Mpole pia naye ni miongoni mwa wale ambao walifunga, Msuva akifunga magoli mawili upande wa timu Kibwana. Sasa Ally Kamwe ameposti picha muda mchache uliopita hapa, na picha yenyewe aliyoposti hapa inaonyesha bango hilo likionyesha matokeo kwa maana wape tabasamu, mchezo wa hisani Jobu 6 Kibwana 2, alafu full time pale inaonekana kuna Azam lakini pia kuna kampuni ya Aya. Sasa hii imeleta picha kwamba inawezekana basi wananchi Young Africans kupitia kwa afisa habari wake wameshatengeneza mazoea katika mazingira hayo, na comments zimekuwa nyingi sana pia kuhusiana na hilo, kwa sababu picha inaonyesha Job akishangilia pia na baadhi ya wachezaji wa timu yake kina Dennis Nkane, lakini pia Engineer Hersi Said pia akionekana hapa na viongozi, wachezaji wengine mimi ambao walicheza kwenye ule mchezo. Ally Kamwe anasema Kibwana Shomari, sisi na wewe bado hatujamalizana. Morogoro imependeza kwa mabango ya 6G, kaandika hivyo pia, na comments zikawa nyingi pia, watu wakapokea kwa namna tofauti tofauti. Kuna mtu anaitwa Kerry Mastori anasema ujue timu Jobu wapuuzi sana, akacheka kweli kweli hapa. Lakini pia kuna watu, Kibwana mwenyewe alijibu akicheka, amecheka sana Kibwana Shomari na anasema da, aamini kile ambacho kinafanyika. Dennis Nkane pia naye akawa anacheka pia kwenye comment. Kuna wadau kadhaa pia kama kina Jacob Mbuya wanasema we jamaa, wewe da, wakawa wanasikitika. Utani wa ngumi, Subaru TZ pia na wadau wengine wakiweka comment kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Weekend imemalizika, timu Jobu akiwafunga timu Kibwana goli 6-2 na mabango yamewekwa kama kawaida. Mabango yalianza kwa kuelekea kwa watani, lakini ili bango la wenyewe kwa wenyewe, Yanga kwa Yanga, Job na Kibwana likisimamiwa na Ally Kamwe. Umepokea vipi comment, story hii? Pia weka comment chini ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kwamba kama unataka kupata vitu vyote vizuri vya ndani basi na zungumzia chumba na sebule yako, basi fika kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara. Utapata mashuka, maduvet, mazulia unapata pale, net utazipata pale pia na vitu vyote ambavyo vitafanya nyumba yako ipendeze, mapazia makali classic, taulo zinapatikana pale, night dress unazipata pale, na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukitaka kupendeza zaidi pia fika kwa Happy Madini Mwanza. Hapo unapata vitu ambavyo vitakufanya uwe classic kabisa, kuanzia saa za kike, saa za kiume, utapata pia pochi classic kabisa, kuna viatu vya kike, kuna cheni kali kabisa, kuna bracelet, kuna mawigi ya kisasa, unapata pia zile smartwatch kali kabisa, kuna pete za kike na za kiume, lakini pia utapata nafasi ya kupata bangili na vitu vingine kama hivyo. Happy Madini wanapatikana Mwanza, kwa maana ya New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi, na Instagram ni happy_madini_Mwanza. Asante kwa kuwa na sisi, endelea kuifuatilia VOT Media.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, Mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.